Na kwa kutumia kikao hiki tuwaeleze wenzetu waumini ambao wako serikalini na wafiki misikitini, kwa hiyo wanakosa hii maelekezo. Sisi mheshimiwa, ndoa ya wake wengi ni ibada. Sasa si lazima wakae sehemu moja. Kwa hiyo mwanamume anaweza kuwa na miji mingi. Sasa kwenye tendo la ndoa halina masheti. Masheti yapo kwenye vitangulizi. Usikumbatiane, usibusu, usifanye nini sijui. Sasa vile navyo ni ibada. Sasa namna ya kuviacha kwa ajili ya dharura hii ndio tunafanya kazi hiyo, kuwaambia mashehe wetu waache kwa dharura hii iliyopatikana, kwamba vile vitangulizi waache, na kwa sababu kwenye tendo la ndoa kule kunakuwa kuna masheti ya kiutaalamu kama alivyosema mganga pale, basi wafanye hivyo hivyo, waweke nini ile nini ile ya kuzuia mdomo sijui na nini na nini, ili mambo yaende.
Kwa saizi wenzetu South Africa migodi yote imefungwa. Kwa hiyo wananchi wengi kutoka South Africa wanakuja kupitia kipenyo cha Mkenda, na njia waliokuwa wanaipitia mwanzo hii ya Mtambaswala, kutokana na sababu nafikiri mtu anazifahamu, hawaipiti, wanapita hii. Kwa hiyo nilikuwa tunaomba tuongezee resources Mkenda, tuwekee thermoscanner. Najua RMO amejitahidi ametuletea, lakini kutokana na population ya kule Mkenda tulikuwa tunaomba tupate thermoscanner ambayo itasaidia watu wanaopita tuwe na uhakika na usalama, sababu ukitumia ile thermoscanner iliyokuwepo ukipima wakati mwingine utakuta hiyo temperature centigrade 32. Sasa sijui kama centigrade 32 ni joto la kawaida la binadamu.
Lakini kote boti inaweza kupata, meli inaweza kupaki popote. Sawa, tunasema nchi labda tuko jirani leo, sababu Malawi mpaka sasa hatujasikia kesi yote. Lakini wapo abiria wananchi wanaotoka Mozambique na South Africa ambao wanapitia Malawi. Ninachokiomba, barabara ya kwenda Dapoli, Mheshimiwa Mwenyekiti, na Chiwindi ambao ni mipaka mikubwa na mwingiliano mkubwa, kote hatuwezi kufika, hakuendeki kabisa. Kwa hiyo mimi niliomba lichukuliwe kama dharura kwamba ile njia kwa jinsi yote ile itengenezeke ili tuweze kufikia kwenye ile mipaka. Vinginevyo tunaweza tukawa tunafikia tunajilinda hapa katikati, lakini mwingiliano ambao tunashindwa kucontrol ni mkubwa sana kwa wilaya ya Nyasa, ni changamoto kubwa sana. Naomba tulichukue kama mkakati mkubwa wa mkoa.
Sasa mawasiliano yawe mazuri. Hapa tulisema kwamba tunahitaji escort kutoka kule kuja hapa. Je, kama anaenda Dar es Salaam, nani anakwenda kumescort mpaka afike Dar es Salaam? Maana yake anajisafirisha mwenyewe na kujisalimisha mwenyewe. Hivi hiyo inawezekana? Maana watu wengine anaona kama napelekwa hotelini kwenda kukaa 14 days kwa gharama zangu, anapotelea mtaani. Nafikiri hili bado halijakaa vizuri. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto ya mawasiliano ya simu za mkononi pale Mkenda. Kwa hata upataji wa taarifa ni changamoto kubwa sana.
Kwa hiyo jambo kubwa ambalo linawezekana kwetu kwa sasa hivi kwa mkoa wetu kudhibiti swala hilo ni la elimu katika maeneo yetu ya mpakani, kuhakikisha kwamba tunatambua watu wanaopita. Kwa mfano kama kule Tunduru wameweka, pamoja na kwamba hatuna kituo rasmi cha kuingia na kutoka, lakini maeneo ya Makande wameweza kuweka tent pale na kuweka watu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama na watu wataalamu wa afya kwa ajili ya kujaribu kuwascreen watu katika kipindi hiki cha janga hili la Corona.
Kampuni ya Tanzania inapeleka makaa ya mawe Zambia, inapeleka Rwanda, inapeleka Kenya. Kwa hiyo nilichotaka kusema changamoto hiyo ni kwamba yawezekana tukawaona hao, zimesema kwamba kwenye sehemu za mizani kuna timu. Yawezekana tukaiona ni gari ya Tanzania, lakini shanking zake ni nje ya nchi.
Nini ushauri kuhusu unywaji wa pombe za kienyeji kwa kupokezana chombo cha kunywea? Kwanza, hii sio afya. Ushauri wa kwanza ni kwamba hii sio afya, haikubaliki. Kwa sababu ni vile vile nilivyozungumza kwamba maana yake mate ya kwangu ni yaingize kwenye kile tunaita nini kile au kikombe ile ambayo watu wanashare, na sivyo tukunywea kikombe kimoja, Zipo mila desturi zingine. Kuna pombe moja sisi kwetu kule wanatumia kama mlija. Utakuta ule mlija wanashare watu zaidi ya moja. Kwa hiyo watu wote mkiwa memba pale, anakunywa huyu, anakunywa huyu, anakunywa huyu. Hiyo ni hatari, tunaweza tukapata virusi vya Corona kwa sababu vitakwenda vitaingia kwenye yale majimaji. Na tukumbuke kwamba virusi vya Corona vinakaa kwenye majimaji yanayotoka puani, kwenye machozi. Kwa tayari kama ni pombe ni majimaji, kwa ni rahisi tu kwenda kuvikacha, yani kuvitunza vile vidudu na mwingine akavimeza.
Zile hatua ambazo zinaweza kuchukuliwa ndani ya wilaya zichukuliwe ndani ya wilaya. Kwa mfano, hii tatizo ambalo tumeona wenzetu wa Nyasa wanalisema, watu wengine inakuwa hivi, wanapita huku wanapita huku. Tuweke utaratibu wa kuzuia sisi kama wilaya, tuweke utaratibu wa kuzuia watu kuingia ovyo ovyo na kutoka ovyo ndani ya mkoa. Kwa hiyo zile hatua ambazo zinaweza zikachukuliwa ndani ya wilaya zichukuliwe ndani ya wilaya bila kuleta taharuki ndani ya wilaya.